Imekuja katika hadithi ya Al-Bara ibn Azib, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, asema safari moja tukiwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akaona mkusanyiko wa watu kwa mbali, akauliza alama ijtamaa haula, wale watu wamekusanyika kwa lipi? Mbona kuna watu pale naona wamekusanyika, wamekusanyika kwa lipi? Wakikaribia wakawapata wanafukua kaburi. Al-Bara ibn Azib asema Mtume sallallahu alaihi wasallam akakaa pale, akawa anauangalia ule mchanga wa kaburi. Asema Rasulullah akaanza kulia mpaka ndevu zake zikaroa machozi, salawatu rabbi wasalamuhu alayhi. Rasulullah pamoja na kuwa kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja ndio kuwa ashrafu khalqillah, ndio kiumbe kibora cha Mwenyezi Mungu, lakini kufukuliwa kaburi tukiuangalia ile mchanga lilia Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kisha akatoa maneno mazito akasema, limithli hadha fa'iddu, kwa mfano wa hili jiandaeni, kwa mfano wa hili linaloendelea hapa, huku kufukuliwa kaburi, kuna mtu yuaja kuzikwa hapa, fa'iddu, jiandaeni. Leo sisi tunao maandalizi, tujiulize, sisi tunakwenda mbio na dunia yetu. Mtu anatoa jasho ili akusanye, akikusanya ima atatumia katika yaliyokuwa maovu ama atazuia, na anaweza kwenda mbio na asipate chochote, akawa amepoteza umri wake na siha yake na afya yake katika kujumuisha dunia na kukusanya mali, kisha akatoka patupu. Yale malengo aliyokuwa nayo, niwe na makampuni kadhaa, niwe na majumba na mashamba, yote yakaporomoka, lisitimie hata moja. Ikawa hali ni kama ile aliyoashiria Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokewa na Ibn Najjar katika tarehe yake, akisema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhsaru nnasi safqa rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi walam tusaidhu al-ayyamu ala umniyatihi fakharaja min ad-dunya bighairi zadin wa qadima ala Allahi bighairi hujja. Asema Mtume sallallahu alayhi wasallam, akhsaru nnasi safqa, mtu ambaye kwamba biashara yake ndio imehasirika zaidi. Asema rajulun akhlaqa yadayhi fi amalihi, ni mtu ambaye kwamba ameingiza mikono yake katika matumaini yake na matarajio yake, yani majuhudi yake yote ameatia katika matarajio yake katika huu ulimwengu. Mimi niwe na cheo kadhaa, mimi niwe na nafasi kubwa, mimi niwe na miliki kitu kadhaa. Matarajio makubwa makubwa alikuwa nayo, lakini walam tusaidhu alayamu ala umniyatihi, masiku hayakumsaidia katika kutimiza yale malengo yake, akafariki kabla ya kutimia hayo, na masiku ameyapoteza, amekwenda mbio, ametoa jasho, ametumia afya yake na wakati wake, lakini pia hakuweza kutimiza. Asema Mtume, fakharaja min ad-dunya bighairi zadin, akatoka katika hii dunia bila zadi yoyote, hana chochote ambacho kwamba anakwenda kumkabili nacho Mwenyezi Mungu, kwa mimi hizi ni amali njema nimezifanya ya Rabb. Asema wakadima ala Allahi bighairi hujja, na akaenda kwa Mwenyezi Mungu hana hujja yoyote. Atajitetea vipi? Ikiwa ni umri umepewa, ikiwa ni afya umepewa, ni faragha umepewa, kila sababu ya kukuwezesha wewe kufanya amali njema umepewa, lakini hukufanya. Uenda kujitetea kwa lipi kwa Mwenyezi Mungu? Ama uenda kujitetea na lipi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akhsaru nnasi safqa. Kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akalia akasema, limithli hadha fa'iddu. Sisi vipi tunapokwenda tukaona kaburi limefukuliwa, iko hata siku moja chozi limetoka, ukakumbuka na wewe iko siku utakuja kuingizwa mule ndani? Ikiwa leo mimi na wewe tunakwenda makaburini kuzika tukarudi majumbani, kuna siku tutapelekwa hakuna kurudi. Ikiwa leo tunapeleka mwingine, kesho tutapelekwa mimi na wewe. Abu Ali Ar-Razi, moja katika wema waliotangulia, siku moja anapita njiani, watoto wanacheza na Kuna vumbi limeenea katika ile sehemu kutokana na michezo ya wale watoto. Abu Ali Razi akawatuliza akamwambia, enyi watoto, angalia ni vumbi limekuwa lingi njiani. Mmoja katika wale watoto akatemshwa maneno mazito na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwambia, ewe mzee, utakuwa katika hali gani ukija ukimiminiwa vumbi na mchanga katika kaburi? Ikiwa hili dogo tu linaloenea hapa la kusumbua, utakuwa katika hali gani? Ile siku utakuwa sasa ushatiwa katika kaburi lako, watu wanakumiminia ile michanga. Tushalifikiria hilo tunapowamiminia wenzetu, kuwa na sisi kwa siku tutakuja kumiminiwa. Kwa hivyo vifo vingi ama kukithiri vifo na kupatikana vifo vya ghafla kwa wingi, hii ni jarasu indhar, ni kengele ya kutuonya na kututanabahisha na kutuambia inukeni katika usingizi mlioko ndani yake, tanabahini katika ghafla mlioko ndani yake, mrudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, msuluhishe hali zenu. Sayyiduna Uwais Al-Qarani, moja katika wema waliotangulia, katika wasia zake adhimu alikuwa akisema, tawassadu al-mauta idha nimtum waj'aluhu baina a'yunikum idha qumtum. Asema munapolala yale mauti yafanyeni ndo mto wenu, ndo pilo yenu, na munapoamka yawekeni mbele ya macho yenu. Yani ni mchana ni usiku, wewe mauti yawe hadhir mbele yako, ndio ujue uko katika muraqaba wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, uweze kufanya yale ambayo kwamba ni mema. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awarahamu waliotangulia. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape shifa wale ambao kwamba ni wagonjwa. Tumomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na sisi wakati wetu ukifika atupe husnul khatima, tuwe na mwisho mwema. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi.